Ya Osman, Ya Osman, Ya Osman.
Dada, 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 dada.
Sasa nini? Una kitu gani? Unaona nini?
Tafadhali nipe dakika moja niende nikaswali ili mimi niwe ni miongoni mwa watu wema.
Kalla.
Ustazi mdogo wangu.
La ilaha illallah. Ipo katika kilindi cha sakaratul maut.
Ndio nini ustazi? Mimi sielewi. Ustazi, nyosha maelezo.
Nakwambia yupo katika kilindi cha sakaratul maut, mdogo wako.
Ustazi useme hivyo atakuwa.
La kumsaidia tumfikishe shahada. Dada, juu juu, maji maji maji. Ukosa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Osmani, Osmani, usiondoke, usiondoke mdogo wangu, nipo peke yangu mimi.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Osmani, usiondoke, usiniache, usiniache mdogo wangu. Amka, amka mdogo wangu.
Kila nafsi taonja mauti, safari yetu ni kwako e Mola. Tupe subira katika simanzi na utulivu katika nyoyo zetu. Hakika sisi ni wako na kwako tutarejea.
Naumia mdogo wangu mimi.
Wala mwambie tabia sio nzuri hizi. Leo mama kuniacha peke yangu mimi. Mimi nitabaki na nani mimi jamani? Jamani wazee, mimi nipo peke yangu mimi. Mdogo wangu kaenda. Mama, mama ulituacha wawili tu mama. Leo mdogo wangu ndo umeamua kuondoka naye mama. Nilikuwa namwambia swali jamani, nilikuwa namwambia aache mambo mengi jamani, mle naumia.
Aisha, wewe si ndio uliosema mimi na wewe mpaka kifo? Leo hii unaniacha peke yangu. Aisha, wewe ndio uliosema kwamba tutakufa wote, ukiniambia kwa maneno mazuri kwamba unanipenda. Leo hii inakuwaje tena? Aisha, umekuja msibani kwangu, hujakuja hata ndani kuona maiti yangu. Aisha, uko wapi ule upendo wako sasa? Nataabika, niko peke yangu. Nini sasa unafanya? Mwenzio niko kwenye hali mbaya. Huna chochote cha kuzungumza? Hunioni?
Ah, wewe mwanangu sio poa. Unajua nini? Mimi toka nianze kuangalia mpira mwanangu, sijai kuona dabi ambayo ina mvuto kama tarehe 29 bwana. Da, ilikuwa bonge ya game mwanangu. Ah, ile foul ilikuwa ya kweli, wewe kuna doubt yote ambayo umeiona pale? Edmund John kamchukua Chama kihaki lillahi na referee mzuri mwanangu, so refa so Arajiga wala Kayoko mwanangu. Kama Kayoko Arajiga wanapeta tu pale, lakini refa mwanangu yuko vizuri, katoka Kenya ule. Au hakika ushindi wa haki kabisa, yani ushindi wa halali. Tarehe 3 pia mnakufa tena, tarehe 3 mnakufa tena. Nakwambieje, tupo hapa laki kwa laki tuweke. Laki kwa laki, mimi najiamini. Najiamini, ndio maana nikakwambia tunaweka laki kwa laki mzigo fresh na utaona. Nakwambia unakufa uhakika. Okay, poa. Hamna noma, acha tuone.
Rafiki yangu, leo ni siku nzito sana mimi kwenye maisha yangu, lakini umekuja hapa unaongea na simu, una chati tena ukiwa na furaha kabisa. Ah, ama kweli nimeamini ukiondoka unaondoka peke yako, tena unaongea masuala ya mpira kabisa. Ah, kwa nini kipindi chote nilivyokuwa niko na wewe tunaenda kufanya hili na lile, kufanya kila starehe, tulikuwa tukicheza pamoja mpira na vitu vingine, pombe. Ah, asante sana ndugu yangu.
Fahmi. Ah, mwanangu niko mazikoni yani, ah, Sheikh Rashid anazingua. Mimi niwaambia sasa wazike saa 7 lakini mpaka sasa hivi. Ah, mimi nimewambia wazike saa 7 lakini wao wanasema saa 10. Ah, ndo itabidi ndo niwepo tu tena hapa, ndo sina budi. Nitabidi nikae tu tena, lakini nikimaliza tu mwanangu hapa chap narudi. Akizikwa tu mimi narudi. Basi poa, hamna tatizo.
Rafiki yangu Bwai, leo hii umelisahau jina langu kabisa, tena kwa kuongea unaniita marehemu. Ah, tulikuwa tukipiga wote story kwenye library yako Bwai, tukiwa tunacheka na kufurahi. Kama kweli nimeamini kwamba Ukiondoka utaondoka peke yako, na mzigo wote ambao umeubeba duniani utakuwa ni wako. Yaani kuzikwa mimi saa 10 unaona ni mbali, unataka nizikwe saa 7? Ah. Haya bwana, mimi nakuacha.
Nimezoea kuoga peke yangu tena kwa siri, lakini leo hii wamekuja watu kutoka mbali na kuanza kunivua nguo zangu na kuniogesha, na siwezi hata kuwazuia. Nawaomba enyi waoshaji, msinishike kwa nguvu, kwa maana mwili wangu wote unaniuma kwa maumivu ya kutolewa roho. Enyi waoshaji, enyi waoshaji. Tafadhali ewe mwoshaji, usinikoshe kwa maji ya moto wala ya baridi sana, kwa maana uchungu wa kutolewa roho una maumivu makali sana. Enyi waoshaji, nawaomba msinifunge sanda mpaka atakapokuja dada yangu, Pamoja na vipenzi vyangu kuja kuniaga, kwa maana leo ndiyo safari yangu, safari ambayo sitowaona tena mpaka siku ya Kiyama.
Swala gani haina rukuu wala sijida? Natamani mimi ningekuwa ni mzima, ningeenda kuswali.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ewe kiumbe ambaye umetumwa na Mwenyezi Mungu kuja katika hii jeneza na kumwadhibu maiti huyu, tunakuomba kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala umwachie huyu mja wake mpaka twende tukamzike tu. Tukishamaliza kumzika, kitakachoendelea baina yako wewe uloruhusiwa na Allah Tabaraka wa Taala kumwadhibu huyu, basi hilo ni baina yako wewe na Allah na maiti hii.
Jamani, mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Na hapa ndio nyumbani nimepazoea. Jamani, Bwai, Mudi, Sami.
Mungu Osman nilikuwa namwambia kila siku usifanye mabaya katika dunia hii, lakini ndo kwanza alikuwa anafanya maovu.
Mambo vipi Ru?
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Ah, nilikuwa nakuona unakuja na mwendo wako fulani hivi wa twiga.
Kwa nini yani?
Ya, wewe ni mzuri sana.
Oh.
Yeah.
Asante.
Nadhani sina vitu vingi sana vya kuongea. Ruwe. Unajua mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia. In short mimi nataka niwe na wewe kwenye maisha yangu.
Na wewe uko na mahusiano na Aisha?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Alafu sherehe imeruhusu wanne, unajua?
Wewe wala una vituko sana eti.
Aisha kwangu mimi ni kama mwanamke fulani hivi ambaye sio nizungumziaje. Lakini mimi sio kwamba namkubali sana. Yaani short mimi simpendi. Alafu weupe tu ule wa papai usikufanye kwamba ukaona namna gani vipi. Rangi fulani hizo mimi nazikubali kinoma. Uone kama tunaendana.
Basi sawa, nipe muda basi nijifikirie, maana nilikuwa na mambo mengi afu umenishtukiza. Sijawahi kufikiria kabisa kuhusu hilo.
Haya ni mambo ya zamani, kufikiriana sijui hivi na hivi, kuzungushana. Mimi naona huo ni utoto. Hem, niambie tu direct bana. Haya mambo ya kuzungushana ya nini tena sasa hivi?
Sasa mimi ni mtoto wa kike, ni lazima nipewe muda wa kujifikiria eti.
Sikia, hayo ni mambo ya zamani, sijui nifikirie, unizungushe, mara nipeleke wapi, sijui nikae na mawazo. Hayo mambo mimi sitaki, unajua. Kwa dakika za mwisho ifanya mambo ya hivi na hivi, mambo yaendelee, ushanifahamu. Alafu masuala kumtaja taji Aisha sijui nani huko, mimi sitaki masuala hayo.
Mtihani. Basi sawa, hamna shida.
Au sio? Basi fresh. Tutaongea basi.
Basi poa.
Haina noma.
We Osman. Osmani. Osmani. Wewe
Nini sasa dada?
umeswali?
Baada ya kuniuliza nimekula, unaniuliza masuala ya kuswali. Hiyo swala itaenda bila kula.
Kwa hiyo bila kula huwezi kufanya ibada. Osman, mbona hutaki kunielewa? Sinaongea na wewe?
Alafu dada, unajua umenikuta mimi niko na starehe zangu hapa. Wewe unakuja unanipiga piga tu. Sasa maana yake nini? Tunalibiana starehe bana. Ah, unazingua.
Hii dunia sikuadai. Hii dunia tunapita, mdogo wangu. Sio makazi yetu. Kumbuka kuna leo, lakini kuna kesho. Ulishafikiria huko tunakokwenda unakutana na kitu gani? Lakini ibada ndo chakula chetu. Ibada ndo imani yetu. Mdogo wangu, kuna nge na tando, bakia nyoka.
Nini hicho unafanya?
Sikia leo. Mfanya kama unaondoka kwanza.
Lu, haujui kwamba mimi natoka na Osman? Osman, unafanya nini hiki?
Unajua sikia nikwambie kitu kimoja.
Sikie nini?
Aisha, nisikilize basi hata kidogo. Unajua mimi nilikuwa nafanya kama kubadilisha ladha tu.
Kubadilisha ladha kwa Lu?
Si wanaume sijui tumeumbwa vipi yani. Unajua sikia nikwambie kitu kimoja Aisha. Yaani unajua
Wewe unajua kiasi gani mimi nakupenda? Unajua hilo Osman? Mbona uheshimu hisia zangu Osman?
hebu nisamee basi. Nakuomba unisamee. I'm sorry. Wewe hujui.
Nikusamee na unafanya kusudi kabisa, namuona Lu.
Sikia. Unajua kuna kitu hukijui kuhusu sisi wanaume.
Sikijui wewe unajua kiasi gani mimi nakupenda. Kitu gani ambacho sikijui?
Hebu nisamee basi. Mbona unafanya mambo haya makubwa kiasi hicho na wewe bana?
Mdogo wangu Osman, hii kwa nini usiachane na haya mambo?
Kuhusu zinaa. Ifikie mwisho. Hii kazi ya kubadilisha mwanamke mara mnene, mwembamba, mweusi, mweupe, mpaka lini?
Unajua dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi bado umri wangu ni mdogo sana. Unaniruhusu vitu vingi sana vya kufanya. Leo unakuja unaniambia sijui inabadilisha mwanamke huyu mara huyu mara huyu. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka uje kufa wewe, alafu nije kufa mimi. Si utakuwa umepita muda mrefu sana.
Osman, na isitoshe kifo hakina umri wala tarehe wala dakika wala siku. Vifo vingi sasa hivi, maajali kibao barabarani, mtu hata kuumwa aumwi. Hebu badilika, mrudie Mungu wako, hebu fanya ibada. Utakuwa umepungukiwa na kitu gani? Labda kwa mfano,
Mimi dada naona kama unanipigia tu kelele za mbwa. Mimi sikuelewi hata unaongea nini.
Osman, nimekuja, nina kitu nataka tuongee.
Ndio uniambie sasa hayo maneno. So unakuja unaniambia kuna kitu nataka uniambie, alafu uniambie shida nini?
Okay, Osman, nimekuja kukwambia kuwa unajua nina mwezi mzima sijaona siku zangu, na nilienda kupima nikaonekana ni mjamzito, kwa hiyo nina mimba yako Osman.
Una mimba?
Ndio.
Hiyo mimba kwa nani?
Sasa Osman, hapa ninaongea na nani? Si niko mimi na wewe. Na nimekuja kukwambia na wewe ndio baba wa hii mimba.
Mimi sio baba mwenye mimba bana. Mimi sikumbuki kama nishai kudate na wewe na chochote bana. Mimi usiniambie kama una mimba yangu bana.
Osman, ukumbuki tulivyokuwa tuna Aisee, Mungu wangu.
Mimi hakuna mimba yote. Sikia nikwambie kitu kimoja bana. Fanya hivi. Wewe ondoka zako hapa. Naona kama utanijazia nzi. Dada, majuzi nilipokuwa niko chuo, kuna PC hapo umeiona? Mkale.
Hivi wewe kila siku Mungu anakukumbusha kitu kimoja tu, mbona unashindwa kunielewa?
Hayo masuala kuja hesabu kuswali imekuja vipi sasa dada naye? Yaani kila jambo ni kuswali, kila jambo ni kuswali.
Tatizo lako ukiambiwa ukweli unanuna, hata kama ukweli mchungu. Em, badilika kwanza. Em, kwanza rudi kwa Mungu wako. Kwa nini unawaza wanawake tu?
Hello. Fresh, niambie kai. Ndo unakuja sasa hivi? Basi poa, mimi niko nyumbani hapa, wewe njoo tu, wala usiwaze. Haya poa.
Bwana eh. Mbona siku ya leo imekuwa ni nzuri sana kwangu. Nimekutana na mtoto mzuri, yani kama ameshushwa hivi, mithili ya malaika. Da, mrembo sana. Ah, mambo vipi? Mzima? Mimi sasa kwa na mambo mengi sana kuongea. Mimi nimetokea kukuelewa sana. Yaani ninachomaanisha ni kwamba mimi nataka uwe mke wangu moja kwa moja, sawa? Yaani nataka nikutolee mahali, yaani kwa jinsi ulivyokuwa mzuri. Kwanza na milioni, naanza na milioni 1 pap, nasogeza. Alafu nakuja na milioni 2 pap, nasogeza, nakuwa milioni 3 kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa mzuri. Nikwambie kitu. Unanionaje mimi jinsi nilivyo?
Hivi we mjalana, ina maana umeshanisahau mimi eh? Ina maana umeshanisahau mimi? Wewe si ndio ulikuja ukanitongoza wewe? Ulikuja ukanitongoza kisha ukanichezea, ukaja ukaniacha, ukaniambia mimi hunitaki tena, au sio wewe? Mjalana mkubwa wewe, tena unikome nakwambia.
Wewe ndo Hamida au?
Nyoko.
Hamida. Ebo. Hamida mwanangu imekuwa pisi kiasi hichi. Mwanangu amekuwa mkali, mtoto mrembo. Nimemsahau. Ah, jamani kwa watu wanabadilika. Hii. Mdogo kawa pisi mwanangu, mtoto mkali. Ah, sema mimi nina laana mwanangu, mimi sio mwema kabisa yani. Ah. Yaani nimemwacha alafu siku hizi kawa pisi kinoma yani. Ah. Okay, sio mbaya, nitadili naye tu. Mimi sio mwema kabisa. Vipi kipenzi? Nakuona umesimama mlangoni hapo unanisubiri kwa hamu kweli. Shida nini?
Ani wewe paka wangu mwenyewe ninekulisha humu ndani, na kulisha na kuvisha. Eh? Kitu gani ambacho mimi sikufanyii? Hmm? Kitu gani ambacho mimi sikufanyii? Hebu niambie. Unakosa nini wewe? Eti kitu gani ambacho unakosa kwangu? Sikuridhishi? Hmm? Juzi tu ulikuja kuniomba milioni 1 nikakugeia. Ulipeleka wapi? Halafu unaenda kutafuta ng'ombe wenzio kwa mtaani unakopo nayo. Hivi ni haki unachonifanyia mimi?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unaongea tantarila nyingi.
Tantarila.
Unachamba sana umbea.
Oh, okay.
Iko hivi? Unajua wewe ni mtu mzima sasa hivi jigo. Au masuala kunifuatilia fuatilia sijui mambo gani vipi. Sikia. Mimi shida nimekuja hapa nimekulizisha kile ambacho ulikuwa unakitaka. Haya mambo mengine wewe hayakuhusu.
Okay. Alafu nikwambie kitu. Hivi wewe na wale ng'ombe wenzako wale mulienda kupima kweli?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Nimaanisha nini? Waitia ujue. Nenda hospitali. Chukua wale ng'ombe wenzio wale, nenda hospitali. Sawa? Alafu na nyumbani kwangu sikuhitaji.
Nini?
Beba kila kilikopo cha kwako mundani. Sikuhitaji nyumbani kwangu.
Lakini tuliambiwa maiti zetu tusizungumzie vibaya. Kwa nini wewe mdogo wako unamzungumzia vibaya?
Hakuwahi kufanya mazuri. Nitazungumza zuri gani alolifanya na aloliacha? Zaidi yote alifanya mabaya tu na maovu. Siwezi kumzungumzia mazuri. Na hizi ndo hatima yake.
Mumekuja kuniweka kwenye makazi ambayo sijayazoea, sehemu yenye joto kali na mwanga hafifu. Nilitaraji mtabaki nami angalau nipazoee, lakini mmeniacha nikiwa peke yangu na wote mnarudi. Hata wewe shehe ambaye ulinikosha na kuniandaa mpaka kuletwa hapa, na wewe pia unaondoka.
Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur.